Welfare Association Malindi kikishirikiana na washikadau wa mazingira kupitia mradi wa Green na Blue wamehusisha wanafunzi wa shule ya msingi katika shughuli za uhamasisho pamoja na kushiriki katika zoezi la kuhifadhi mazingira. Mradi huo uliidhinishwa na Wizara ya Elimu katika juhudi za kuwapa wanafunzi nafasi ya kuwa mabalozi wa kuishi katika mazingira salama sawia na kupata ufahamu wa udhibiti wa taka.
I am the chairlady of Malindi Green and Blue Initiative. The purpose of this initiative, it is an initiative of Progress Welfare Association of Malindi, and this is a beautiful initiative mainly for the students and for schools. We managed to liaise with the Ministry of Education, and they gave us a permission to introduce this aspect of environment to the students. So basically what we do is that we go around, we visit schools that we impact the students. So we get a group of students, form a club, and the Malindi Green and Blue Club is about educating them about the environment, giving them a chance and a space where they can express their perspectives of how we can do recycling, where we can do proper waste management, and also we give them a chance to come up with these ideas.
I tell them about environment, and I tell them the disadvantages of taking care of the environment, and also there are some ways which I'll be giving them so that we can be protecting our environment.
I am here to tell other children in the world that we should not throw trash in the environment because it is not good for the environment.
Kile ambacho tunataka kuhimiza siku hii ya leo ni kwamba tunapofanya, mkiwa mshaelezwa kwamba siku hii ya leo inaadhimisha siku the 57th time ambapo tumefanya usafi. Nataka mkiangalia historia, Malindi hii ilikuwa ya bobea kwa usafi, ilikuwa the number one town.
Serikali ya kaunti